Moto zilizokuwa katika mwanadamu zinaondoka. Kama historia ya 4A9 hadi leo ni takriban zaidi ya miaka 20, lakini ukianza pale tulipoanza kuipima mara ya kwanza ilikuwa 2007, lakini ukitizama tulivyoanza awamu ya pili hadi leo ni mwaka wa 12. Kwa hiyo dawa ambayo imesaidia watu wengi na imefanya kazi nyingi hasa kwenye magonjwa nyemelezi, lakini kila kukicha tunajaribu kuonesha uwezo wake kwenye kupambana na majanga mbalimbali, lakini hasa tumeshapeleka kama mara mbili mara tatu itambulike rasmi kuwa ni dawa ina uwezo wa kupambana na VVU katika taifa letu, na ni dawa inaweza ikasaidia magonjwa nyemelezi na mtu akawa salama zaidi. Kiufupi, historia ya 4A9 kwa ufupi sana ni hivyo. Naam, kama una swali niulize.
Nataka kufahamu hiyo dawa ya 4A9 labda ina uwezo wa kutibu magonjwa gani? Umesema HIV, labda kuna magonjwa mengine zaidi inaweza ikatibu.
Dawa ya 4A9 labda hapa nieleze kwa upana zaidi, unaweza kupata na namna ya kutengeneza maswali mengine mengi mazuri kwa niaba ya Watanzania na wasiokuwa Watanzania. 4A9 kazi yake hasa ni kuimarisha mfumo wa kinga, na lazima ufahamu kinachovamia mwili, iwe mafua, iwe TB, iwe chochote kile, mwili hutengeneza antibody au kinga kuja kupambana na kilichoingia katika mwili. Kwa hiyo mwili ukiwa imara, kinga ikiwa imara, maana yake kilichovamia katika mwili kitaondoka, kwa sababu mfumo wa kinga uko thubuti. Sasa kwa nini tunasema inapambana na VVU? Maana yake mtu akiwa na virus labda 100,000 au 200,000 au 300,000 au 10,000 au 40,000 au 20, anapotumia 4A9 kutwa mara mbili kutokana na kesi husika, akienda kupima kwenye kipimo cha viral load, wale virus wanaonekana hawapo kupitia mashine ya viral load, wale virus wanakuwa hawapo. Tukaendeleza mbele, ni namna gani tunaweza kuondoa ile taarifa? Kwa mfano leo tu kuna mtu kanitumia kipimo sijakipandisha, ile mistari miwili inamtambulisha kwa mtu huyu ni positive, maana yake damu yake imekopi au imezalisha antibodies zinaotambulisha kwa mtu huyu tayari ameambukizwa. Kwa hiyo 4A9, hata ukienda kwenye mtandao wetu wa kijamii ya YouTube ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, utaona namna gani tumekusanya maoni kwenye bonde la Ifakara, takribani Mbingu, Chita na Mawala, Mngeta, Ulanga, Mahenge, kote kule tumekusanya maoni kutizama uwezo wa 4A9 kwenye magonjwa mengine ukoje. Ndio maana tunasema utapotumia 4A9 kama una sukari, kinga imarika, sukari yako itarudi nomo. Maana yake madhara ya sukari yataondoka katika mwili wako. Utaishi kama vile huna sukari, kwa sababu yale yaliyosababishwa na sukari kuingia mwilini yatapata mafanikio makubwa. Kwa hiyo mtu wa sukari anatakiwa kutumia 4A9. Lakini tumejaribu kwa watu wa moyo. Ukienda kwenye YouTube utaona watu ambao walikuwa wanatakiwa kupasuliwa ili kutafuta namna ya kutoa maji kwenye mapafu, lakini imeshindikana kwa gharama kubwa, lakini wametumia 4A9 wamekaa sawa. Tumeona watu walitakiwa kuwekwa pale Muhimbili, kuwekewa betri ambayo inagharimu milioni 29, kitu kama hicho. Wametumia, wako vizuri, wamerudi vijijini. Kwa hiyo magonjwa ni mengi. Ukienda kwenye mtandao wa YouTube ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, kila kitu utakiona na utaona watu wengi ambao tulipita kuuliza ili kujenga tofauti ya sisi na tafiti zingine. Watu wengi wanasema wamefanya tafiti lakini hawana historia au kinachothibitisha kilichofanywa ni kitu gani. Ndio maana tulikaa muda mrefu tunakusanya maoni kwa muda mpana zaidi ili kuondoa shaka na mawazo tofauti, lakini kuthibitisha tunachofanya kwenye jamii husika. Kwa hiyo 4A9 inafanya kazi pana zaidi katika mwili wa mwanadamu kwa sababu msingi wake ni kuimarisha mfumo wa kinga katika mwili wa mwanadamu. Naam.
Naam, tunafahamu watu wengi wamekuwa na uelewa kama HIV haitibiki, na ndivyo hata mamlaka zinasema hivyo. Labda sasa wewe kama ndio daktari na umevumbua hiyo dawa, Labda jitihada zako sasa kwa wale wateja ambao wanakuja au wagonjwa wanaokuja, labda unapata shida gani sasa kumweleza mtu mpaka akaja kuamini kama anaweza akatumia dawa na akapona?
HIV haitibiki. Kuna research iliyofanywa inayothibitisha HIV haitibiki, au ni mawazo ya baadhi ya watu ambao wamesikia kuwa HIV haitibiki na wao wanasema HIV haitibiki. Lazima wafahamu kuna vitu vitatu muhimu katika mwili wa mwanadamu. Hasa ukiniuliza mimi kama T.R.Msigwa, jibu litakuwa ni hili. Kinachotakiwa kwanza ni kuimarisha mfumo wa kinga katika mwili wa mwanadamu, kinga ziwe imara, maana yake ile magonjwa yote nyemelezi yaondoke. Neno ukimwi kwa limepata jawabu, kwa sababu ukimwi ni ukosefu wa kinga mwilini, kwa maana ni mrindikano wa magonjwa yanayovamia mwili baada ya mfumo wa kinga kupoteza mwelekeo. Kwa hiyo 4A9 inafanya kazi ya kwanza hiyo. Lakini kazi ya pili ya 4A9 ni kufanya mashine inayotazama virus kwenye damu inasema haioni. Haioni haimaanishi wamekwisha au wapo, inamaanisha uwezo wake wa kuona virus wale haipo. Kwa hiyo tunakupa muda kadhaa, ule muda virus hawaonekani, ndipo tukaendeleza tafiti ni namna gani sasa tunaondoa memory au tunaondoa antibody zinaotambulisha kuwa mtu huyu ni positive. Kwa hiyo ule mstari unapoondoka, mtu wa namna hii hawezi kuambiwa ni positive kwa sababu kinachomtambulisha kuwa ni positive kimeshaondoka. Kwa hiyo kazi kubwa ni kuelimisha Watanzania na wasiokuwa Tanzania ili waelewe inawezekana. Ndiyo maana niliwaza ninawezaje kuwasaidia Watanzania ambao wamerekodi au wamekariri ukiwa positive huwezi kuwa negative. Nikapata wazo kutumia vipimo hivi ambavyo vinaitwa gold, sijui online na kadhalika. Kazi yake ni moja tu, kuonesha ishara kuwa mtu huyu ameambukizwa au hajaambukizwa. Sasa cha kufanya ni nini? Ni kuisafisha damu, kuiondolea ile neno kopi. Damu ikiwa safi, tafsiri yake haitoonyesha ishara au haitotambulika kama mtu wa namna hii au damu hii imekopi utaratibu ambao unajulikana kama ni virus. Kwa mbele yangu na kupata njia rahisi iliyo ni moja tu, ni maana ninakuhitaji upime vipimo ambavyo vinathibitisha hata mafanikio wiki moja ambao ni mwezi mmoja na wiki mbili, tumepiga hatua ipi? Mbaya zaidi ambayo inasikitisha, na hali ya uchumi wa watu sio rafiki. Leo kuangalia viral load tu ni 200,000 na kitu. Ukimwambia mtu cheki ini, cheki figo, hawezi. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukanufaika. Tafiti ya T.R.Msigwa inakuja kuwasaidia wasiokuwa na kipato kwa kupima kipimo kimoja tu, na hii ni changamoto kwangu kwa sababu kupata soko Marekani, kwa maana kwa kuiongea na taifa husika itakuwa ngumu, kwa sababu watahitaji kuona virus walikuwa kiasi gani, wameshuka kiasi gani, kwa muda gani, ini lilikuwa likoje, figo lilikuwa likoje. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunapata raia wa sehemu husika, lakini tunakosa nchi husika kwa sababu ya vielelezo. Kwa hiyo nchi kama zingine serikali inatia mkono kwa sababu imeona kuna jambo linaweza likawa na tija kwa taifa husika. Kwa hiyo unaweza kupata msaada wa kipesa, wale wagonjwa waweze kupata vipimo stahiki ili uweze kujua. Leo mtu anapima kwa mwaka mara moja au mara mbili kuangalia kiwango cha VVU. Kwa hiyo kazi kubwa niliyokuwa nayo mbele yangu ni kuwaelimisha Watanzania kwa maneno, kuwaelimisha Watanzania kwa vielelezo. Ndio maana kila kukicha napokea simu kutoka watu wanaotembelea katika mitandao ya kijamii kuona namna gani wanaweza kupata tija na kuondokana na dhana ukiwa positive huwezi kuwa negative. Naam.
Labda Wagonjwa ambao unawapokea na kuwahudumia, unakuwa una uhakika wataenda kupona, labda ni wanakuwa katika mazingira gani, au wanakuwa labda wamehudumu kwa kiasi gani?
Kwanza neno uhakika si neno zuri, kwa sababu uhakika nao Mungu peke yake. Kwa mfano leo tumepata habari ya mwanasiasa kafa, tumeambiwa ni tatizo la hewa kupumua. Sasa alipopelekwa ni sehemu ambapo kuna kila aina ya kifaa, lakini amefariki. Sasa wangesema wana uhakika wa kumtibu, si angekufa. Kwa hiyo neno kupoteza maisha haliko katika mamlaka ya daktari yoyote au mtafiti yoyote, hilo liko katika mamlaka ya Mungu. Kinachotakiwa kufanyika ni kuhakikisha mgonjwa anafata taratibu zile ambazo anazopangiwa na muhusika. Kama mimi T.R.Msigwa nitamwambia ninakushauri asubuhi saa 12 asubuhi kunywa maji lita 1, kutokana na umri wake, kutokana na kilo zake, kutokana na kesi yake. Itapofika saa 2 nitamwambia kunywa uji ambao unachanganywa na 4A9. Itapofika saa 12 jioni nitampangia kutokana na alivyokuja na maelezo yake jinsi alivyo. Hilo jambo la kwanza. Lakini kwa mfano tumepata watu 20. Watu 18 wakapata mafanikio kwa muda mfupi mno. Maana yake dawa hii ina ufanisi wa hali ya juu na mtu kupata tija ya kutosha. Kwa mfano ninajiandaa kufanya mazungumzo na wanahabari takribani 10, 20, na kama uwezo utakuwepo tunataka kidogo taarifa hiyo iende kwa upana zaidi. Tutaonesha hao watu 10 au 15 kwa muda mfupi, hawakufika mwezi, wameweza kuondoka katika tatizo la mistari miwili na kubaki mstari mmoja. Na hapo ndo tutapolipeleka ombi kwa mkubwa wa nchi ili tuone anawezaje kusaidia harakati hizi. Kama anaweza kusaidia goli moja la milioni 5, anawezaje kusaidia hili ili jambo liweze kuleta tija kwa Watanzania ambao kipato chao sio rafiki.
Na umezungumzia kuhusiana na labda kuipa nafasi hiyo dawa kuweza kutambulika hadi kwa mkubwa, labda jitihada zako sasa za kufanya hiyo dawa iweze kutambulika katika mamlaka husika, hususan wizara, vitengo vingine ambavyo vinashughulikia nani magonjwa ya ukimwi pamoja na virusi vya ukimwi.
Swali zuri, swali zuri, na swali hilo nilikuwa nalitarajia, ningependa kuulizwa hata siku hiyo nitapozungumza na waandishi wa habari, ningeulizwa swali hilo ningefurahi. Kwanza tulikuwa tunapigana ili dawa isajiliwe, lakini kabla dawa ya kusajiliwa niliwahi kuitwa na mamlaka husika, Msigwa, tunasikia unawasaidia watu wa HIV. Nikawapa ushahidi, wakatosheka, wakasema sajili dawa. Sheria ilikuwa bado ya kusajili dawa, ikalazimika tuwe wapole mpaka sheria itakapofika. Sheria ilipofika tukachukua hatua ya kupima upya, na kauli yangu inaenda mbali zaidi. Bado ningependa kuomba gharama za kupima dawa ziwe hafifu, kwa sababu watu wana dawa nyingi na nzuri sana, lakini kupima ni ngumu zaidi kwa mtu wa hali ya chini au mtu ana dawa yake na hana kazi, anategemea dawa ile aisaidie, inakuwa ni ngumu zaidi. Tukachukua utaratibu, dawa ikasajiliwa rasmi. Ilivyosajiliwa rasmi, kuna kipengele wao walikiweka, ndio nilichokitumia na ni bora wasikie, kama inatibu magonjwa mengine tupeni taarifa. Nikaanza zoezi la kufanya ukusanyaji wa maoni katika bonde zima la Kilombero. Tukakusanya maoni na vijiji, tukaipelekea wizara husika ili waone ubora wa dawa ya 4A9 kwenye maradhi tofauti tofauti. Nao wakanijibu kwa barua, wanasema hongera, wanafanya kazi vizuri, lakini ombi langu lilikuwa iingizwe kwenye mkondo wa serikali ili iweze kusaidia walio wengi. Tunamshukuru Magufuli, mwanya huu aliutoa. Nikawa bado sijawa tayari tu, lakini safari yangu ilikuwa haijafika. Safari yangu ilikuwa ni kuhakikisha ile neno memory linaondoka na kubaki neno negative kuliko positive. Lilivyokamilika, niliwasiliana na wizara husika kwa barua, nikawaandikia, nikawaeleza namna gani nilimefanya tafiti, namna gani tunaweza kuondoa mstari wa positive na kumfanya mtu awe negative. Na wao wakanijibu kwa barua. Mimi nikapewa kwanza, wakajibu kwa barua, tumepokea ombi lako, tunalifanyia kazi.
Nikasubiri, lakini watu wa nje wakanipigia simu Msigwa, nikamwambia hakuna chochote kitachoendelea, mimi naijua nchi vizuri sana, lakini ili mradi tayari tumeshawaambia na wao wametujibu. Tukapata barua nyingine kutoka Wizara ya Afya. In such barua ile ilikuwa sio yangu, barua ile ilikuwa ni ya taasisi ya utafiti, lakini mimi nikapewa kimvuli na chama au taasisi ya kupambana na HIV ikapewa kimvuli. Kwa hiyo tukawa tunasubiri, tumesubiri kimya, lakini baada ya muda mrefu wale walionipigia nikamwambia, si niliwaambia hakuna chochote kitachoendelea, kwa sababu mimi naijua Afrika vizuri sana, hususan nchi yangu, lakini tuwe wavumilivu. Bahati nzuri wanahabari nao wananisikia sikia, wakanialika kwenye TV fulani kubwa hapa nchini. Nikaalikwa kwenye ile TV. Nilivyoalikwa kwenye ile TV, kumbe kaalikwa na mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa maradhi ya binadamu Tanzania. Kwa hiyo tukawa watu wawili, na hiyo ipo YouTube. Ukienda YouTube ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, utaona mwandishi wa hiyo TV, mimi na mkurugenzi wa hiyo taasisi. Nikamwambia wazi mbele ya like ya watu, nikamwambia hakuna jipya kwenu, kwa sababu tumeshaleta zaidi ya mara tatu. Alikuja paka rais wa software kutoka Canada akanambia nyie mtu endelea maisha. Baada ya kushangaa na kunishawishi kushindwa kwenda Marekani, nikafanya nao kazi, nikaeleza ukweli, lakini akanialika akasema, mimi njoo, hamna chochote, tutafanya kazi, njoo. Nikaenda ofisini kwake. Ofisini kwake tulivyokwenda, akaniuliza, nikamwambia mimi nilishakuja hapa. Nikasema kazi yenu nyewe ni tafiti tu, sasa wewe umeniita nini unachotaka kuniambia? Akaniambia tunaomba hiyo formula. Nikamwambia siwezi kukupa formula yangu hata iweje, hiyo formula siwezi kuwapa. Kama huwezi kutupa formula basi na sisi hatutoshirikiana na wewe. Kwa hiyo tukawa tumeishia hapo. Kwa hiyo hii ni safari yangu fupi ya baina ya mimi na vyombo husika. Kwa hiyo sasa tunataka kumuomba rais, kwa sababu wizara tumeshawasiliana nao zaidi ya mara 4 mara 5, majibu ni kupongezwa. Na taasisi ya utafiti imeshanijibu, hata barua ninayo hapa inasema sisi kazi yetu ni tafiti tu. Kwa hiyo tunataka tumuombe rais mambo matatu, nitaweza kusema moja tu. Moja, kubadilisha mfumo wa sera ya taasisi ile ya utafiti wa HIV ya magonjwa ya kibinadamu, ibadilishe ule mfumo. Lakini kuna mangine ambayo si ningependa kuyataja ambayo tunatarajia kumuomba mkuu wa nchi, tuone tunawezaje kupiga hatua, tusisubiri paka mtu fulani ambaye hajui ili atuthibitishie sisi tunajua, ili tuweze kuchukua hatua. Kama una swali lingine ni
Tunafahamu ugonjwa pamoja na virusi vya ukimwi vimekuwa vikisumbua dunia kwa ujumla. Labda mshawahi kutembea nchi nyingine kwenda kuwatangazia hiyo dawa, na labda kama ulienda mapokeo yao yalikuwaje?
Mimi nafanya kazi na raia husika. Kama utauliza swali la kwanza, nchi husika bado, lakini nafanya kazi na watu wa Marekani, nafanya kazi na watu wa Uingereza, nafanya kazi na watu wa Ujerumani, nafanya kazi na Zambia. Zambia wenyewe wamepima, wamesema inatibu kansa ya utumbo, wamenipa na certificate yao ambao wamepima. Malawi, mimi nimekwenda kuwashukuru pale, wanaita wapi kutoka kuna nini wilaya yao mkoa wao mmoja, Malawi, Mzuzu nafikiri, Mzuzu nilikuwa pale nimeenda kuwashukuru, so wanaitangaza bure taifa layo. Blantyre kulikuwa kuna Blantyre kule imefanya kazi. Tumekwenda South Africa. South Africa katika nchi ndio ngumu kidogo kuingiza dawa, lakini wenyewe wameipima, wameikubali. Sasa hivi South Africa dawa inaingia katika mataifa ya Kiarabu. Sasa tunatarajia kukutana na vyombo husika vingi. Tukimaliza kuzungumza na wanahabari kwa maana ya kumwomba rais. Sasa baada ya hapo tutaanza kuziandikia nchi husika rasmi, watupe fursa ya kuweza kutupa wagonjwa wao kama sample ili tuweze kuwatibu. Lakini vile vile tutamuonesha rais, kwa sababu nilikwenda kwenye hospitali ya kansa ambao ushahidi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili kuonesha dawa za nchi zinavyofanya kazi vizuri na kwa nini wao wanazizembea. Hospitali ile ya kansa katika taifa fulani, ningependa kulitaja, wao walisema kabisa wameshindwa kumtibu yule mtu aondoke kwa niaba ya kusubiri time ya kufa. Nilivyoitwa mimi kuna hospitali ile, nilimpa 4A9 hiyo hiyo kwa utaratibu wa uji mwepesi, lakini leo mgonjwa ameanza kuinuka, ameanza kuinua mikono na kuanza kuinua miguu. Jana nimepata taarifa anaanza kutamka sasa. Kwa hiyo 4A9 inafanya kazi nyingi. Utaratibu wangu unaofuata sasa hivi ni kuomba nchi tofauti tofauti, lakini tuna wagonjwa katika hizi nchi Zambia, Rwanda, Burundi, Kongo, lakini sio official kwa taifa husika, kwa maana rais husika au wizara husika. Lakini lazima tuwaandikie, lazima tuwaombe ili tuweze na kuona hali ya hewa. Tumepima hali ya hewa kwa mfano ya Manyara, tumepima hali ya hewa ya Iringa, tumepima hali ya hewa ya Arusha na mikoa ambayo tunafanya nao kazi iko Tanzania, lakini bado tunatakiwa kupima sasa official kwa maana ya hizi nchi Kenya, Uganda na kadhalika. Yeah.
Naam, baada nadhani itakuwa ni swali la mwisho. Baada labda ya kufanya vipimo na wagonjwa wako wakawa wamegundulika wamepona hiyo HIV. Sasa kuna nafahamu hospitalini wanakuwa wanafuatiliwa kwa sababu tayari wanakuwa wamesharipotiwa kama wana virusi vya ukimwi na wanakuwa labda wanaenda kuchukua dawa. Taarifa labda za madaktari baada ya kuwapima wewe wakagundulika labda hawana HIV, wamerudi kwa madaktari ambao wanawasimamia au hospitali au kliniki ambazo wanawasimamia, wakiwakuta hawana HIV na wanachukua labda jukumu ya kuwasiliana na wewe kujua ni kwa namna gani labda uliwasaidia na labda kukuunganisha na wagonjwa wengine, au labda wanalipokeaje hilo jambo baada ya kugundulika hawana HIV, na labda wanawakatisha hizo dawa sasa na kuwatambua kabisa hawapo, au inakuwa mwisho inakuwaje?
Swali zuri sana, swali zuri sana. Nikushukuru kwa swali hilo ambalo ni swali la maana sana. Kwanza kuna lazima ufahamu kuna itikadi inayotambulika kuwa ukiwa wewe ni positive huwezi kuwa negative kwa mujibu wa sayansi ya kimagharibi. Sasa vipi mtu yupo kwenye cheni ile au kwenye utaratibu wa hospitali alikuwa positive aje kuwa negative? Kipi kinachotakiwa kuchukua hatua au ni wanachukua hatua gani? Mi nafikiri kitandawili hichi anachoweza kutegua katika taifa hili ni mmoja tu, na ndio maana tunamuomba itapofika wakati tutamuomba. Anaweza kutegua kitandawili hichi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania peke yake, kwa sababu mimi nilivyodhani, mimi kama T.R.Msigwa, wakati napeleka ushuhuda wangu hospitali husika, wakati tunapeleka kwenye taasisi husika, nilidhani tunaweza tukatengeneza timu ya wagonjwa ambao wao wamewatambua kuwa hawa ni positive na mimi niwatambue kuwa hawa ni positive, tuwaangalie wale wagonjwa kwa pamoja, tuwape dawa kwa ule muda nilioahidi, alafu tuwapime tuweze kupata result ya kile tulichokifanya, ili waweze kuona ni namna gani wanaweza wakakatisha maendeleo ya mgonjwa husika, kwa sababu tayari ameshapata suluhisho. Lakini itikadi ya kusema ukiwa positive huwezi kuwa negative ndio itikadi ambayo wao hata ukiwa positive ukiwa negative hawakubali kulisema hilo. Sasa mwenye nguvu ya mwisho wa kulisema hilo ni mkuu wa nchi peke yake. Ndio maana tunataka kumuomba hilo. Lakini jibu rahisi na lepesi, mgonjwa husika anatakiwa kwenda hospitali husika kuomba wampime, na akithibitika kuwa ni negative aweze kuwauliza na kula dawa kwa sababu gani wakati mimi ni negative. Kazi yangu mimi sio hiyo. Kazi yangu mimi ni kutengeneza, nimevumbua na kuitengeneza. Kwa hiyo anaotakiwa kutumia ni yule mtu sasa anahitaji kutumia dawa hiyo. Kama huhitaji kutumia dawa hiyo, sina njia nyingine ya kukushawishi utumie dawa hiyo, isipokuwa wajibu wangu mimi ni kuwaelezea Watanzania au Wakenya au Waganda au Wanyarwanda au Warundi au watu wa Malawi na kadhalika, faida ya 4A9 na kazi yake Kwa hiyo anayetaka sasa anaweza akalichukua hilo akalifanyia kazi kwa faida ya maisha yake na familia yake.
Tumalizie basi, anayetaka na anaye labda ambaye anaona hii dawa inaweza ikamsaidia, anaweza labda kupataje?
Mimi ni rahisi, ukiandika kuishi bila VVU inawezekana kwenye YouTube nafikiri utanipata, lakini ukitumia 0752 81 90 47 utanipigia simu utanipata, au laini yangu nyingine ya Tigo ni 0713 646691. Utawasiliana na mimi kwa maswali, utawasiliana na mimi kwa lolote ambalo wewe unadhani unastahiki kuniuliza, nami niweze kulitolea ufafanuzi ili uweze kutosheka au uweze kuchallenge kwa kile kitu ambacho mimi nakitengeneza na nakiweka wazi kwenye dunia ili waone. Ndio maana nimepeleka YouTube, ni kutafuta challenge, ni kutafuta mawazo na kila kitu, lakini dhamira ni kuambia Watanzania na wasiokuwa Watanzania, Waafrika wenzangu na wasiokuwa Afrika, asili yetu inaweza ikawa suluhisho la tatizo lililodumu takriban miaka 40 katika Tanzania na suluhisho likapatikana. Wajibu wako ni kuchukua hatua ili tuthibitishe tunachosema kuliko kusema tunachojua. Hili ndio jambo ambalo mimi ni rahisi sana, na nyinyi wanahabari karibuni wakati wote tufanye kazi ya kuwajulisha Watanzania.